Moja maimamu, tunataka sisi tukusanye maimamu wa nchi nzima na walimu wa madrasa, tutengeneze umoja wetu kwa ajili ya kupata nguvu ya kuupeleka Uislamu mbele. Na inawezekana. Imamu gani atakataa? Hawezi kukataa. Na hao maimamu wote wakishakuwa kitu kimoja, alafu wakiwa wanakwenda kwa utaratibu mmoja ambao mzuri, ambao unaleta manufaa katika umma, basi waumini wale watakaokuwa nyuma yule imamu watatengenezeka. Alafu walimu wa madrasa nao wakiwa vizuri, wakisomesha watoto vizuri katika akhlaq njema, tarbia nzuri, malezi mazuri, wale watoto wale watakuja na maadili mema na taifa letu la kesho. Manake leo ni mtoto, kesho ndo kijana, alafu kesho kutwa anakuwa mzee, si ndio? Anakuja kuendesha umma. Sasa maimamu tunapata waumini, walimu wa madrasa tunapata vijana, tunatengeneza jamii yetu. Lakini target ya pili, namna gani tumnyanyue huyu imamu atoke katika ile level yake ya chini apande. Sisemi habari hiyo kwa sababu kwa Sheikh Sururu, sisemi kwa sababu ya Sheikh Bilali, hao mashekhi washapanda, mashekhi wakubwa hawa. Lakini kijijini huko kuna mashekhi hali zao taabani. Suratul Fatiha yeye kuisoma vizuri hajui, lakini ndio yeye ndio shekhi wa pale. Lakini ifike mahala wote tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele. Yale matofauti yetu yale yaliyokuwa yale, huyu hivi huyu hivi, huyu anaamini kwamba sijui mwezi wa kimataifa, huyu anaamini mwezi wa nchi yake, sawa, tuendelee kufunga na kufungua namna hamna tabu, lakini tukutane kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Leo tumesali na Sheikh Bilal hapa, si amesali hapa, yeye kanyosha mikono, sisi tumekunja mikono, hakuna ugomvi. Na siku tukimkirimu tuswalishi hapa, asipokunuti haina tabu, tunasali. Oh bana, leo umekuja hapa lazima ukunuti. Na yeye vile vile anaweza akatukirimu akakunuti vile vile. Sasa vile tunavyokuwa tunapendana katika swala tunakubaliana, basi ifike mara tukubaliane katika mengine pia, tuwe pamoja. Kwa ndugu zangu, hizi ndo sifa hizi. Umoja wa maimamu na walimu madrasa Tanzania unataka kufikisha umma hapa. Juzi nimekwenda Tabora, tumekwenda kuangalia maeneo ambayo tutaweza sisi kuweka nyumba 50, msikiti, kisima, lakini vile vile shule pamoja na zahanati, ili maimamu wetu na walimu wa madrasa waweze kuishi pale, waweze kupata zile huduma, na wanavijiji waliokuwa pale waweze kufaidika. Tumetembea tembea mpaka Sikonge kule, kilomita 60 kutoka Tabora. Tumepata sehemu inaitwa Tutuo. Baada ya kuangalia Dodoma, baada ya kuangalia sehemu mbalimbali zote hizi, baada ya kupita pita hizi Tutuo pale ndio tumepata sehemu kidogo ambayo inafanana fanana na mahitaji ya wafadhili wetu kujenga hizo nyumba 50. Sasa hii itawasaidia maimamu, lakini kijiji vile vile kitainuka.